Kuna uhusiano kati ya familia na ufanisi kazini. Ukiharibikiwa watoto ofisini huwezi kufanya kazi. Na unapokuwa unahitimisha utumishi wako, ukija mtaani huku watoto wameharibika, wanavuta bangi na nini, hautaishi, utakufa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana muda wa kazi fanya kazi, na muda wa kwenda nyumbani uende nyumbani.
Ndiyo.
Wanasema watoto wana ubongo wa watoto unakuwa 100% kati ya mwaka 0 mpaka miaka 18.
Mm. Mm.
Baada ya hapo mtoto hawezi kubadilika, huwezi kufanya chochote ukambadilisha, labda majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muhimu ukimaliza kazi zako wahi nyumbani uweze kuangalia watoto, kwa sababu watoto wakistawi vizuri pia inakusaidia pia wewe kuwa na ufanisi.
Yeah. Mm.
Lakini jambo lingine pia ni matumizi ya muda.
Mhm.
Muda lazima tupange matumizi sahihi ya muda, na baadhi ya taasisi zimeenda mbali, zimetengeneza mpaka mfumo ambao unaweza ukajua hii kazi inachukua muda gani. Nitoe mfano kwenye mabenki. Mimi nafanya kazi kwenye benki, teller anatakiwa kufanya transactions 300 pale dirishani kwa siku.
Mm. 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 Eh, eh.
Sasa maana yake wamefanya utafiti wakajua mtu ambaye ana akili timamu anaweza akatumia muda gani kutoa huduma ya aina fulani.